Tukukaribishe Mheshimiwa mbunge uliopo uongee kwa niaba ya wananchi wako.
Mama Samia oye! Kondoa oye! Mheshimiwa Rais, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema, lakini nikushukuru wewe. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kukuambia asante kwa niaba ya wananchi wa Kondoa. Ninakuambia asante hii Mheshimiwa Rais, wako hapa wazee, watu wazima na vijana, akina mama, wanafahamu jambo moja hadi jingine ulilolifanya kwa ajili yao hapa. Naomba sasa, bila kuathiri maelekezo yako na maagizo yako ya kuhusiana na swala la migogoro ya ardhi, najua ulituelekeza. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii ya Bunge. Maelekezo yako tunayafuatilia vizuri sana Mheshimiwa Rais. Ulisema kwenye migogoro kamati ya mawaziri 8 waende wakashughulikia ile migogoro kwa mambo mawili wakizingatia: wasilete taharuki kwa wananchi, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, uliagiza maeneo yote potential yawe vyanzo vya maji ama yawe mazalia ya wananchi, wanapaswa wananchi waondoke. Na mimi pia Mheshimiwa Rais sina shida na hilo, na wananchi wangu hawana shida na hilo. Kuna eneo moja tu Mheshimiwa Rais ambalo lina mgogoro, ni sehemu ya Seria. Kuna makazi ya wananchi 2000 lakini kuna nyumba za makazi 411. Maamuzi yaliyotolewa Mheshimiwa Rais sio ya kwako wala sio ya baraza la mawaziri wala sio ya mkuu wa mkoa. Wananchi wale wameambiwa waondoke, lakini hawakuelekezwa waende wapi. Hilo tu kwangu ndio tatizo Mheshimiwa Rais. Lakini tuna uwezo Mheshimiwa Rais, mimi nikashauri kamati hiyo jambo ambalo halitaleta mgogoro kwenye nchi wala halitaleta mgogoro kwa wananchi, na jambo likaenda vizuri. Eneo lile Mheshimiwa Rais, kuna pori la akiba la Swagaswaga, lakini kuna TFS. Tuna uwezo wa kulipanua pori lile kwenda kwenye TFS likaingia Swagaswaga, wananchi tukawachia lile eneo ambao wamekaa miaka mingi, wamezaa watoto, tumewajengea hicho kituo cha afya, tumewajengea serikali na ni shule ya sekondari na msingi, waendelee kusoma kuliko kuwaondoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikuombe radhi kwa kukuchelewesha, lakini yote ni wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais, kwa sababu umetuletea miradi mingi, tunatamani tuendelee kukaa na kukuambia asante. Mungu akubariki akupe.